Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kuweza kushiriki katika semina hii iliyopangwa, semina maalum kwa ajili ya uwezeshaji au utoaji wa elimu na ufahamu na uelewa kuhusiana na masuala ya kodi na ulipaji wa kodi. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuja, kwa sababu nafahamu kuja kwenu itakuwa ni mwanzo wa kuweza kuelewa masuala yote yanayohusiana na kodi na ulipaji wa kodi, ambayo sisi kama serikali tunaamini itawezesha kodi hiyo kuweza kukusanywa kwa ufanisi mkubwa zaidi. Ukiangalia mzunguko wetu wa kimaisha ulivyo, kuna mwingine ni mtumishi wa umma, atamtegemea mkulima, atamtegemea mfugaji, atamtegemea mfanyabiashara. Lakini na wewe mfanyabiashara utaitegemea pia serikali, kwa sababu serikali kwanza inakuwekea utaratibu wa kisheria ambao wewe utakugaidi katika kufanya kazi zako. Lakini serikali ndio inayoshughulika na masuala ya usalama ili kukuhakikishia wewe kwamba mkoa una amani na utulivu ambayo itakuwezesha wewe kuweza kupanga mipango yako vizuri ya kibiashara, lakini na kuweza kutekeleza ufanyikaji wa biashara ukiwa na amani na imani kwamba utafanya biashara yako kwa usalama bila kupata madhara yoyote. Lakini pia serikali ni mdau wenu, kwa sababu serikali inawezesha mambo mengi. Nimesema hilo jambo la kanuni, sheria na taratibu, lakini ni swala pia la miundombinu na ni swala pia la upatikanaji wa huduma. Na nyie pia kama wafanyabiashara mnapata huduma mbalimbali kutoka serikalini. Kuna huduma za barabara, huduma za maji, huduma za umeme, usafirishaji, huduma za afya, huduma za elimu na kadhalika. Lakini pia mnapata ushauri na mafunzo mbalimbali kutoka serikalini katika sekta mbalimbali kama hii ya leo inayofanyika. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nielezee kwamba tunategemeana. Ili nyie mfanye biashara, mnategemea miundombinu mizuri, mnategemea huduma nzuri kutoka serikalini. Lakini na serikali nayo ili iweze kufanya kazi zake inategemea kukusanya kodi kutoka kwenu, lakini pia na kupata bidhaa na huduma kadhaa kutoka kwenu ambazo huwa mnazifanya. Kwa mtiririko huo tunauona kabisa umuhimu kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuendelea kushirikiana na kushikamana, kwa sababu katika kufanya hivyo ndio kila mmoja kwa upande wake ataweza kufanya shughuli zake. Kwa sekta ambayo tunayo leo, sekta ya kodi, kama mnavyofahamu, TRA ni taasisi ya kiserikali ambayo inajihusisha zaidi na masuala ya kodi, kuanzia kwenye ukadiriaji, ukusanyaji, lakini pamoja na mahesabu yanayohusiana na kodi. Na kwa kufanya hivyo, TRA ndio mojawapo ya taasisi za serikali ambazo zinaiwezesha serikali kuweza kupata mapato. Ni kwa nini serikali inakusanya kodi na mapato mbalimbali? Serikali inafanya hivyo kwa sababu serikali haina chanzo fulani cha fedha, yani ambacho kipo. Kwa mfano kama haikusanyi kodi kwamba anaweza serikali kajiendesha. Serikali inajiendesha kwa kupitia kodi, ushuru na vyanzo vingine vya mapato vinavyofanana na hivyo. Na hizi huduma pia nilizotoka kuzitaja sasa hivi, huduma za maji, huduma za barabara, afya, elimu, usafirishaji, ulinzi na usalama, huduma za tafsiri ya sheria, kanuni na taratibu mbalimbali, zote hizo zinahitaji fedha na fedha za serikali zinatokana na kodi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kukusanya kodi ili serikali iweze kujiendesha na kuweza kutoa huduma kwa wananchi wake. Kwa maana hiyo, kwa sababu tukirudi kwenye ule mzunguko niliousema, nyie wafanyabiashara ni mojawapo kati ya wananchi ambao mnaitegemea serikali, na kwa maana hiyo ni wajibu wenu kuhakikisha kwamba mnaendelea kuiwezesha serikali, kwa maana Ya kulipa kodi na ushuru mbalimbali kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Katika kufanya hivyo, Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Katavi ilianza kutoa elimu ya mlango kwa mlango kuanzia tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 2021, na utoaji wa elimu hiyo unaendelea. Na leo ni mojawapo kati ya forum ambayo nayo ni mojawapo katika utoaji wa elimu kwa wadau ambao ni wafanyabiashara na wananchi wengine, ili kuweza kuelewa kwa undani changamoto gani mnakutana nazo katika ulipaji wa kodi, lakini changamoto gani mnakutana nazo katika uendeshaji wa biashara zenu, na TRA kuweza kuzichukua na kuzishughulikia na kuzipeleka kwenye mamlaka nyingine tofauti kama zinagusa mamlaka ambayo ni nje ya TRA. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana TRA kwa uamuzi huu wa kupanga hii program ya mlango kwa mlango ambayo itawawezesha nyinyi wafanyabiashara kuweza kupata elimu na ufahamu wa mambo ya kodi. Hongereni sana. Lakini swala lingine ambalo ningependa kulielezea leo, tusisubiri mteja anayenunua bidhaa aombe risiti. Ni wajibu wa anayeuza kutoa risiti na kumpatia mteja, hata kama mteja huyo hajaomba risiti hiyo, kwa sababu naona kama kuna uelewa mwingine kwamba ni lazima nikija kununua kitu mimi ndio niseme ninaomba risiti, lakini semi zinasema kwamba ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti. Kwa hiyo wafanyabiashara, naomba mchukue nafasi yenu ya kuhakikisha unachouza chochote, kama ni kwa EFD mashine, hakikisha kwamba hata kama mteja huyo hakukumbuka kuomba risiti, wewe unawajibika kutoa risiti hiyo na kumpatia mteja. Nalisema hilo ili tusitafute kisingizio kwamba wateja hawahitaji risiti. Wateja wengine ni kweli hawaelewi, lakini kwa sababu wewe ni mfanyabiashara, wewe una upeo zaidi kuhusu umuhimu wa kulipa kodi na mambo mengine, lakini umuhimu wa kutunza mahesabu na kumbukumbu zako, unao wajibu kama mfanyabiashara kumpa mteja hata kama hata kudai risiti, unao wajibu wa wewe kutoa risiti inayotakiwa na kumpatia mteja ambaye umemuuzia bidhaa au huduma yako. Kwa hiyo naomba hilo wote mlizingatie ili tuendelee kuhakikisha kwamba TRA mkoa wa Katavi wanaendelea kukusanya mapato waliopangiwa na serikali kwa ufanisi wa hali ya juu na kwa kuzidi hata kiwango ambacho kimewekwa na serikali. Niwaombe sasa katika swala zima la semina hii, muwe wasikivu vya kutosha, muwe wachangamfu, muulize maswali, mtoe hoja zenu. Kama kuna mapendekezo kwa TRA au kwa serikali kwa ujumla, toeni mapendekezo yenu. Mnapendekeza nini kuhusu mambo mbalimbali yanayofanywa na serikali kupitia TRA au serikali kuu kwa ujumla wake, ili na yenyewe yaweze kuchukuliwa na tuweze kuyatatua. Kama nilivyosema, lengo la serikali ni kuweka mazingira mazuri ya kuhakikisha mnafanya biashara zenu kwa ufanisi, lakini wakati huo huo serikali nayo inakusanya kodi zake kwa ufanisi.
Tumekuwa na elimu ya mlango kwa mlango katika mji wetu wa Mpanda na mkoa wetu wa Katavi kwa ujumla, na leo tumeona ni vizuri tuweze kuwa na semina pamoja na wafanyabiashara wa mji wetu wa Mpanda. Na hata hivyo tuliona ni vizuri tumwalike mwenyekiti wa kodi wa mkoa ambaye ni mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Mwamvua Mrindoko aje azungumze na atufungulie semina yetu, na tayari ameshafanya hivyo na amewaasa tu wafanyabiashara watoe ushirikiano wa kutosha na Mamlaka ya Mapato Tanzania ili kusudi lile ambalo linakusudiwa na taifa liweze kupatikana kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania yetu.
Shukuru kwanza kumpata mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa, na tumepata maelekezo mengi, imetupa chachu na itatupa nafasi pia sisi kwenda kuongea na wafanyabiashara kuhusu jinsi ya kulipa kodi, jinsi ya kutumia EFD machines. Tukitoka kwenye semina hii tutaitisha wafanyabiashara wote na kueleza hasa dhumuni ya kutumia EFD na kuto kukwepa kodi. Wafanyabiashara jamani, tuna tatizo moja katika mkoa wetu wa Katavi. Tunakuwa wazito sana kuhudhuria vikao kama hivi vya TRA. Ni si sana. Sisi leo tumekuja pamoja, tumeacha shughuli zetu na tumekuja hapa kwenye semina kupata mawili matatu. Unajua, unapokuwa unamtuma mwakilishi au umekaa nyumbani, yule mwakilishi hataweza Kukuletea habari zote ambazo zimesemwa hapa. Kwa hiyo niwasihi sana tuhudhurie jamani, ni kwa manufaa yetu kuliko kungoja tuje tupate adhabu.
Semina hii kwetu ni nzuri sana. Ni nzuri kwa sababu gani? Inatoa elimu ya kumfanya mfanyabiashara ajue ni nini ni haki yake, ajue nini ni wajibu wake, lakini pia ajue vile ambavyo kwake ni dhambi hatakiwi kuvifanya. Kwa mfano kama kushiriki kwenye vitendo vya rushwa, kushiriki kukwepa kodi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tunapopata elimu sasa kama hii, inatusaidia kutokuanguka kwenye makosa ambayo pengine tunayafanya bila kufahamu na tunajikuta tunahukumiwa na TRA. Kwa mfano kuna hili jambo la kutoa risiti sahihi. Risiti tunatoa lakini huenda zisiwe sahihi sana. Vitu kama hivi tunapopata elimu ya mlipa kodi kama hivi inatusaidia sisi kutokuanguka kwenye mitego hiyo. Kwa sababu sisi wafanyabiashara tuna ndoa na TRA, na ndoa hiyo haiwezi kuvunjika mpaka labda umefilisika au umeamua kuacha biashara. Sasa kwa sababu tuko kwenye ndoa, masharti ya ndoa hiyo na masharti ya mikataba ya inayohusiana na hiyo ndoa ya TRA na wafanyabiashara, ni lazima tukubali kuhudhuria kwenye hizi semina ili tujue nini ni haki, nini siyo haki, nini ni kosa, nini siyo kosa, kipi ni sahihi na kipi siyo sahihi.
Nawasihi TRA waendelee kutoa hii elimu. Hii elimu kwa kweli ni muhimu sana, sababu tulio wengi hatujui utaratibu wa mlipa kodi, sheria hatuzijui. Kwa maana hiyo kumesha kuwa na changamoto ambayo ya kuogopana kati ya mfanyabiashara na nani na TRA. Mfanyabiashara anamuogopa mtu wa TRA na kuona kwamba akimkaribia basi amekuja kumfanyeje, kumharibia biashara yake, au lengo la TRA ni kumuongezea kodi iwe kubwa. Kwa maana hiyo semina kama hizi tunapohudhuria, kama hii semina tumehudhuria na mkuu wa mkoa akiwepo, kidogo inatupa ile elimu ya kuweza kufahamu taratibu zote zilivyo, namna ya kupata huduma, na kodi ni muhimu sana kwa serikali.
Nimepata nafasi ya kuhudhuria kwenye hii semina ya TRA, elimu kwa mlipa kodi, na mimi kama mdau wa kodi na mhasibu, hii elimu inasaidia sana kwa wafanyabiashara kujua wajibu wao na kuelewa kuwa kodi ndio chanzo cha maendeleo na kuelewa namna ambavyo wanaweza wakatumia biashara zao kulipa kodi stahiki, lakini kwa kufuata taratibu na sheria. Mimi kama mdau na mwakilishi wa ofisi ya wahasibu Mpanda, tupo Mpanda Plaza na tunatoa rai kwa wafanyabiashara wasiogope TRA kwa sababu ni sehemu ambayo wanaweza wakapata elimu.
Sasa kwa swala la kodi kwa ujumla ni kwamba inabidi hawa ambao ndio kama wadau wetu wakuu watupe elimu. Hakuna mtu anakataa kulipa, kwa sababu unapolipa kodi ndio watumishi wanapata mishahara, dawa zinapatikana hospitalini na mambo mbalimbali kama maji, barabara, ni kodi ambazo wanatoa wafanyabiashara. Sasa mimi nilichokuwa tu napenda kuwasisitiza wadau wetu wa TRA watupe elimu, kwa sababu tukipata elimu sidhani kama kuna mtu, kwa sababu kwa nchi za wenzetu Ulaya kodi ndio inasababisha hata kuwawezesha wale watu ambao wasiojiweza. Kwa mfano watu wanapofikisha umri zaidi ya miaka 60, maana hata kama alifanya kazi serikalini inafikia hatua hawezi kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo ile kodi inaweza kumwezesha kuwasaidia katika matibabu, makazi na mambo mengineyo. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nasisitiza tu katika watu wa TRA, kikubwa ni kuwapa elimu wafanyabiashara, na kama watatoa elimu ambayo itakuwa ni sahihi, sidhani kama kuna mtu anaweza kukwepa kulipa kodi.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.